Tumai mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Upatikanaji wa huduma za afya katika hospitali ya taifa ya Muhimbili imezidi kuzorota baada ya madaktari kutoonekana wodini. Kurasa imeshuhudia milango katika kitengo cha dharura hospitalini hapo ikiwa imefungwa, huku wanahabari wakizuiliwa kuingia katika baadhi ya ofisi za utawala kwa ajili ya kupata ufafanuzi wa hali hiyo. Wakati huo huo, madaktari nchini Tanzania wakiendelea na mgomo wa nchi nzima, Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii imewataka madaktari wote wanaofanya mafunzo kwa vitendo waliopewa barua za kurudishwa kwa katibu mkuu wizarani hapo kuripoti makao makuu ya wizara hiyo ifikapo Ijumaa Julai 6 mwaka huu. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kitengo cha mawasiliano serikali iliyotolewa jijini Dar es Salaam leo, ikiwa ni siku chache tangu baadhi ya hospitali za rufaa kuwarejesha wizarani madaktari wote walio katika mafunzo kwa vitendo. Tuendelee na Kurasa. Wizara ya Nishati na Madini nchini Tanzania imewaachisha kazi rasmi wafanyakazi wapatao 398 waliokuwa wakifanya kazi katika kampuni ya kizalendo Tan Power Resources Limited iliyokuwa ikifua umeme kwa kutumia makaa ya mawe huko Kiwira mkoani Mbeya na kukabidhiwa kwenye kampuni ya Stamico. Tukio hilo ni hitimisho la kazi kwa wafanyakazi wa mgodi wa makaa ya mawe wa Kiwira, ambapo kwa mujibu wa katibu mkuu wa wizara hiyo Bwana Eliakim Maswi, wizara imetangaza kulipa haki zote stahiki za kuwaachisha kazi wafanyakazi hao na kutokuwa na lalamiko lolote.
Kwa hiyo tumekubaliana kwamba wafanyakazi hawa wanaachishwa kazi rasmi kuanzia tarehe 30 Juni 2012. Sasa kubwa ambalo mliliona jana ni kwamba maandalizi ya malipo yao yalikuwa hajakamilika. Hizi ni taratibu za kawaida. Stamico kwa sababu ndiye anakabidhiwa mgodi mradi ule wa Kiwira, wanaendelea na maandalizi ya malipo, na tunawahakikishia watumishi wote waliokuwa wa mradi wa Kiwira kwamba watapokea cheki zao ifikapo tarehe 9 Jumatatu mwezi wa saba tarehe 9 2012.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa gesi jijini Dar es Salaam wameeleza kutii agizo la kuweka mizani kupima gesi wakati wa kutoa huduma hiyo kwa wateja ili kuondoa wasiwasi wa kuwepo na kutokuwepo kwa kiwango stahiki cha huduma husika. Kurasa leo imefika katika maduka ya kuuza bidhaa hiyo ambapo wafanyabiashara hao wamekiri zoezi hilo pia msaada mkubwa kwao na kuwawezesha wao kufanya biashara bila malalamiko.
Wauzaji wa gesi ni wengi. Kuna wengine na wanasema gesi yake labda imeisha kwa haraka, wanakuwa hana uhakika. Kwa sababu sometimes majiko yao yanakuwa yanatoa gesi. Na hata kama yeye ame switch off pale yanaendelea kutoa gesi ile. Lakini inaisha mapema kuliko muda wake anaotarajia.
Wao anakuwa anahisi labda nyinyi mmemwibia.
Anahisi anajua labda imeibiwa au haikujaa ule ujazo halisi. Ndio
Kwa hiyo hata kwa upande wenu nyinyi mnaona kuna umuhimu wowote wa nyinyi kuwa na hii nini mizani?
umuhimu na kuwepo ile kumhakikishia kutoa ugomvi kati ya muuza gesi na yule mteja.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika, wakati mwema.